Dada Neema, inua mikono yako juu eh. Leta maiki. Uko tayari kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Na? Uko tayari? Eh?
Ndiyo.
Uko tayari kufanyaje?
Pokea Yesu.
Ehe. Awe nani? Eh?
Awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Amen. Basi inua tena juu zaidi mikono yako kama ishara ya kusalenda kwa Mungu. Sema, ye Bwana Yesu,
Ee Bwana Yesu,
kwa upendo wako pale Kalvari, ninaamini ulikufa kwa ajili yangu, ukafufuka kwa ajili yangu, na unaishi kwa ajili yangu.
upendo wako ninaamini kwa ajili yangu na unaishi kwa ajili yangu.
Ninatubu dhambi zangu siku ya leo, ninakupokea wewe kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Natubu dhambi zangu siku ya leo, kuwa Bwana na Mwokozi.
Karibu ndani yangu, okoa roho yangu, okoa nafsi yangu, okoa maisha yangu.
Karibu ndani yangu, okoa roho yangu, okoa maisha yangu kuanzia mimi ni wako, kuanzia leo kabidhi moyo wangu, nafsi yangu na roho yangu, nifanye kama futa jina langu kwenye kitabu cha
Kuanzia leo mimi ni wako. Kuanzia leo na kukabidhi moyo wangu, nafsi yangu na roho yangu, unifanye kama upendavyo. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike kwenye kitabu cha uzima cha mwana kondoo, kwa damu ya Yesu.
kwenye kitabu cha uzima kwa damu ya Yesu.
Asante kwa kuniokoa. Nipe na Roho wako, nipe na Roho wako Mtakatifu aniongoze, anifundishe siku zote, tangu sasa hata siku ile utakapokuja kunichukua tena.
Nipe na Roho wako Mtakatifu aniongoze, siku zote, tangu sasa hata siku utakapokuja kunichukua tena.
Na kushukuru kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nakushukuru kwa jina la Yesu
Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa.
kwa kuniokoa.
Baba, katika jina linalopita majina yote, jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tazama saa hii ninaweka mkono huu Baba kama ishara ya mkono wako wenye nguvu, mkono wa kuume, nikimtenga binti huyu Neema na kila historia iliyokuwa imeandikwa kwa damu yako ninaifuta kuanzia leo. Siye yeye yule aliyekuja hapa asubuhi, bali ni kiumbe kipya katika Kristo Yesu. Ninaachilia neema ya kutembea na kuishi katika wokovu. Naachilia neema ya safari ya matumaini ya wokovu. Naachia neema yako Kristo ikamvae, ikamwatamie siku zote za maisha yake, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, amen. Shangilia Yesu kwa makofi yako. Angalia, angalia kanisa, shangilia, shangilia, shangilia kwa makofi mengi, shangilia kama mtu aliyepona. Ehe, mpe maiki kwanza tumsikie anaitwa nani, anatokea wapi. Nakupa nafasi ya upendeleo. Waambie watu naitwa nani? Waangalia kule, sio
Naitwa Neema,
Neema nani? Angalia kule.
Neema Kalisti.
Neema, njoo basi, dada yangu njoo. Sema unaitwa nani, unatokea wapi? Sema. Waangalia kule. Weka mic vizuri. Mdomoni kama nilivyoweka. Alafu sema.
Naitwa Neema Kalisti.
Unatokea wapi?
Tabata.
Tabata sehemu gani?
Kinyerezi.
Kinyerezi. Umekuja na nani?
Dada.
Yuko wapi dada? Ah, huyo ndo dada.
Ndio.
Okay. Ehe. Imekuwaje mbona dada yuko kule au utatokea huku?
Eh? Nakumbuka nini? Naam?
Chochote.
Eh. Aya. Ulikuwa umeokoka? Aya, sasa dada Neema, leo umeongozwa sala ya toba, umetubu. Sawa? Umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kuanzia leo wewe ni tofauti na Neema aliyeingia hapa asubuhi. Wewe sasa hivi ni Neema mwingine. Sawa? Amen. Chochote kile ambacho ulikuwa unakiona kabla hujaingia hapo hakipo tena kwenye maisha yako. Sawa eh? Umeelewa? Unasoma? Unasoma?
Maliza form 6.
Umemaliza form 6. Unajiandaa kwenda chuo. Wow. Yaani adui anatesa wasomi namna hiyo, mabinti wadogo wasomi. Utaendelea na Yesu eh? Utakuwa unakuja kanisani? Dada, utakuwa unamleta kanisani eh? Njoo dada. Eh, unaitwa nani?
Naitwa Doris.
Doris nani?
Doris Isaac.
Doris Isaac. Huyu ni nani?
Ni mdogo wangu binamu.
Binamu. Mnakaa pamoja? Alikuwa na shida gani?
Alianza kusumbuliwa akiwa shule.
Alianza
Alisumbuliwa akiwa shule na akarudishwa nyumbani.
nini ambacho alikuwa anasumbuliwa nacho?
Alikuwa akiingia darasani hivyo anasema haoni chochote.
Ongea vizuri, ongea kwa sauti. Mbona mkiwa kule nje mnaongea vizuri?
Anasema alikuwa akiingia darasani haoni chochote, yani kwenye maandishi hivi daftari anaona peupe, lakini mwalimu yupo darasani.
Ehe.
Akiingia darasani sasa siku za mtihani anazimia hivyo.
Ndio matatizo yake hayo.
Akawa anasema anasumbuliwa na vitu ambavyo havielewi, haijawahi kumtokea.
Kwa hiyo alitoka shule amerudi wapi?
Akarudi nyumbani.
Ana muda gani nyumbani?
Alikuja wiki moja
Iliyopita.
kabla ya mtihani wa taifa.
Kwa hiyo afanya mtihani
Hamna, walimrudisha kwanza nyumbani, then akafanyiwa maombi, akarudi tena shule kufanya mtihani.
na alifanya.
Amemaliza.
Okay. Okay. Sasa leo tumeomba hapa, nimekuombea, Mungu amekufungua. Sawa? Kuanzia leo ile roho iliyokuwa inakutesa itakurudia tena kwa jina la Yesu. Sawa? Biblia inasema mwana wa Adamu akikuweka huru, umekuwa huru. Jamani, Yesu alifufuka mara ngapi? Alirudi tena kaburini? Alisulubiwa mara ngapi? Kuanzia leo hautarudi tena kule ambako ulikotoka katika jina la Yesu. Adui hata kugusa tena. Haleluya. Uko mzima. Ehe. Leo dada nani unasema Doris? Doris umeokoka?
Sisi ni Waroma ila tumekuja kanisani.
Haleluya. Unamjua Yesu?
Ndio.
Unamwamini na unampenda? Aha. Uko tayari na wewe upokee Yesu kama dada, kama mdogo wako alivyopokea Yesu?
Ndio.
Aya, njoo basi tuombe na wewe. Dada Doris. Endelea tu kukaa hapa, wala huna shida. Kaa tu hapa. Njoo Doris. Na wewe Doris unasoma? Eh? Eh, unasoma wapi?
Niko chuo.
Uko chuo wapi?
Niko chuo Arusha hiyo.
Arusha. Aye. Ndio nini mimi sijasoma.
Institute of Accountancy
Hasa tuna mhasibu mmoja anatusumbua sumbua. Ah.